Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Baadaye akaumba malaika kumzunguka ili kumwabudu. Hakuna alowahi kuwaza vita wala ugonjwa, walijawa upendo na furaha. Ila alikuwepo malaika mmoja aliyeitwa Lucifer. Lucifer alikuwa kiongozi wa kwaya mbinguni, pia alikuwa malaika mrembo kuliko wote. Ila Lucifer akazidi kubadilika kitabia kadiri siku ziendavyo, akaanza kuhoji uongozi wa Mungu na njia zake za kikamilifu. Kwa nini malaika wasijiamulie wenyewe? Kwa nini kuwe na sheria ulimwenguni? Lucifer akajawa na majivuno juu ya uzuri wake na mawazo yake, akaanza kutamani nafasi ya Mungu. Lucifer alisema kuwa Mungu hakuwa fair. Malaika wengi waliokuwa karibu na Lucifer walianza kumfata. Mungu alijaribu kuonesha malaika wake njia iliyo sahihi, ila maneno ya Lucifer yaliwakaa zaidi. Theluthi wakamuunga mkono Lucifer na kuasi. Ndipo ikatokea vita kuu mbinguni kati ya malaika wa Mungu na waasi. Waliposhindwa vita ile, Lucifer na malaika wake walitupwa kutoka mbinguni. Sasa Lucifer anafahamika kama Shetani. Baada ya Shetani kutambua kuwa hatorudi tena mbinguni, basi anafanya awezavyo kupitia kila mbinu ili yeyote amchaye Mungu ashindwe kuingia mbinguni.